Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni kutumbuliwa kwa Nape na January Makamba. Kigogo 2014 ameandika vitu vingi sana, lakini pia sababu nzito za kutumbuliwa kwa Nape, lakini bado ameendelea kuandika mengi zaidi. Baada ya Nape kutumbuliwa katika nafasi ya uwaziri, bado anabakia na nafasi yake ya kuendelea kuwa mbunge, lakini kwake Kigogo ameandika ya kwamba Nape hafai kuwa mbunge pia kama ametumbuliwa kwenye nafasi ya uwaziri. Kauli za kuiba kura na kuwa na utaalamu wa kuiba kura ni kauli ambazo kwa muda mrefu sana zimekuwa zinawakwaza Watanzania, na kuna muda wanafika wanaona hakuna haja ya kuwa na uchaguzi kwa kuwa watu kama Bwana Nape wanawezesha Chama cha Mapinduzi kushinda hata kama haijashinda kwenye sanduku la kura. Mifano ni mingi sana na hakuna haja ya kuirudia, lakini itoshe kuwa alichokisema Bwana Nape sio bahati mbaya na sio kauli ya hovyohovyo tu, bali ni kauli iliyotolewa kimkakati sana kwa maana kuu mbili. Moja, kwanza ni kutoa kauli hiyo ya kuwa CCM ni magwiji wa kuiba kura wakati Mheshimiwa Rais yuko ziarani katika mikoa ya kusini, na alilenga kuvuruga ufuatiliaji wa ziara ya Mheshimiwa Rais, na kwenye hili alifanikiwa sana. Maelfu ya Watanzania wakaacha kufuatilia kinachoendelea kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, wakajikita kwenye kauli ya Bwana Nape. Bwana Nape ndiye waziri pekee ndani ya serikali ya Rais Samia aliyejipa kazi ya kufanya ziara wakati bosi wake naye anafanya ziara. Yaani alikuwa na umuhimu gani wa kufanya ziara muda na wakati sawa na kiongozi wa nchi? Ziara yake ilikuwa na umuhimu gani kupita ziara ya rais? Hii ni dharau na huu ulikuwa mkakati madhubuti na wamefanikiwa sana kwenye hilo. Jambo la pili, aliazimia kwa dhati kabisa yeye na magodfathers wake akina Kinana na Kikwete kuivuruga CCM kwa kuwa wao wanadhani bila wao CCM haiwezi kusonga mbele. Wana hasira sana kwa kuwa sasa hivi CCM inakwenda kwenye uchaguzi na kwa mfumo wa sasa hawaoni haja wala tija ya kuwahusisha kwa kuwa muda wao uliisha. Sasa wanachokifanya ni kuleta chokochoko, na haya anayoyafanya Bwana Nape ilikuwa ni sehemu tu ya mambo mengi ambayo wanayafanya kuhujumu na kuivuruga CCM kwa kuwa wanahisi wametengwa nje ya mfumo, hasa nyakati hizi za kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hali hii tunawezaje kuendelea kumuona Bwana Nape kama ni sehemu ya serikali? Hata kuwa mbunge tu hafai, yaani ilitakiwa hata ubunge ajiuzulu. Anawezaje kuwa na sifa za kuendelea kuwa mbunge ndani ya serikali ambayo anafanya kazi kama mamluki? Kauli ya Bwana Nape haipaswi kuishia hivi hivi tu katika kuondolewa katika nafasi ya uwaziri. Lazima chama kimshughulikie kwa muda wake, lakini kubwa ni kuwa mtu huyu hawezi kuendelea kuwa mbunge baada ya kuondolewa kwenye nafasi ya uwaziri. Hata kuwa mbunge pia hapaswi, na kukaa ndani ya baraza la mawaziri hapaswi. Inafikirisha sana kwa kiwango cha ujinga alichonacho Bwana Nape. Anawaza kuwa yeye ni miongoni mwa watu wanaofaa kuwa marais wa Tanzania ifikapo mwaka 2030. Inachekesha. Hiki ndicho alichokiandika Kigogo kwa mara nyingine tena kuhusu kinachoendelea kwa Nape Moses Nnauye. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.